Nachukua roho ya Jagwa na kumkabidhi Simba la Masimba Sengo siku ya leo na kuwa na nguvu upya.
Huo sio muda mzuri Narabuku, na hilo tambiko lisifanyikie kwenye makaburi haya, maana Sengo na Mzidori wana mpango mbaya sana leo juu yangu.
Pude, hili pembe lina mwili wa Jagwa, na kwa kutumia roho yake iliyo hai tunaweza kuzuia kila kitu, na hata watakapokuja hawataweza kutuzuru.
Kwa nini tusiende kwenye makaburi ya Nyangabo? Kule kuna utulivu na hawatajua kama tupo huko.
Popote mtakapoenda na mimi, basi mimi ndio ishara yao ya kufika mliko. Muda wenu umeisha, hata kama mtafanya nini.
Samahani sana dadangu, kuna jambo nalo na sio vibaya kama nikikujuza. Nimewasikia Sengo na Mr. Kawaida wanaandaa mpango wa kwenda kumuua Jagwa makaburini tena usiku, na mimi nina imani wewe unaweza ukafanya jambo kabla ya hicho anachotaka kwenda kukifanya.
Kwa nini haujali kuhusu maisha yako?
Kwa nini?
Sengo sio mtu mzuri kwa mtu anayetoa taarifa zake. Siku nyingine usirudie.
Kama mimi nitatakiwa kufa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, basi mimi sitomwogopa Sengo. Sengo mimi siwezi nikamwogopa Sengo. Mimi siwezi kumwogopa Sengo hata siku moja.
Sawa, nimekuelewa. Asante kwa taarifa.
Basi sawa, ila bila shaka utafanya jambo kabla ya hicho anachotaka kukifanya.
Karibu. Vipi? Mbona haongei lolote? Kuna shida?
Najua uamuzi uliochukua kumuua Mbwela ulikuwa ni ushirikina wa Sengo, ila kuwa makini.
We ni nani? Au umetumwa sio?
Kwako wewe unaweza kuona nimetumwa, ila sijatumwa. Leo usiku kama Sengo atafanikiwa kupata nguvu zake, basi utakufa.
Nisikilize we dada, ulokosa akili na uelewa. Kama kuna mtu amekutuma, kamwambie Mwasi hayupo, na ukome kama ulivyokoma kumzungumzia Sengo vibaya.
Kifo cha mmeo Mbwela kilisababishwa na kiburi kama ulichonacho wewe. Hivyo nadhani ungemzuia kula kile chakula, angekufa. Sasa nakupa taarifa. Baada ya leo usikubali kuonana na Sengo, maana utakufa.
Bila shaka itakuwa ni njama ya Asma. Ndio anafanya mipango yote hii. Sasa leo ni mwanzo na mwisho kuingia hapa nyumbani kwangu. Labda kama anijui vizuri Mwasi.
Leo Simba la Masimba Sengo lazima nifanye kitu bila kusubiria maelekezo. Ni lazima nijipime nguvu zangu. Siwezi kukaa muda wote huu bila kuona kifo cha mtu kwa kutumia nguvu zangu. Shetani la kuchemsha, acha nikachemshe. Asharala.
Ah, shetani la kuchemsha mwenyewe. Naona upo katika nguo za kazi. Kuna taarifa kubwa sana na ya muhimu nimeipata.
Taarifa gani hiyo? Na inamuhusu nani?
Katika kusaka zangu habari za mitaa, nimemshuhudia Wanda akimpa onyo kali sana Mwasi kuwa asikae karibu na wewe baba.
Walikutana wapi? Na alimwambia asikae karibu na mimi kwa sababu zipi?
Alidai kuwa leo wewe unaenda kukabidhiwa nguvu zako na baada ya hapo utamuua Mwasi. Maana wewe ndio uliyemuua Mbwela kwa kumpa sumu Mwasi. Vipi mzee baba? Hujaipenda hiyo nini?
Kwa hiyo wewe ndio ulienda kumwambia Wanda kuwa mimi na Mwasi tumemuua Mbwela, sio?
Nani? Mimi? Aku. Nawezaje kufanya hivyo ikiwa Sengo umenitolea adhabu zote mbele na sasa hivi nafanya free delivery kama upepo au avieta. Fiu! Nawezaje sasa babangu? Mimi siwezi my friend, siwezi.
Ashalala. Sasa sikia. Isikilize vizuri na tega sikio lako. Leo usiku nataka uje makaburini. Kuna kazi nataka unisaidie.
Mbaya hiyo. We baba wewe, unataka kunifanya mbuzi wa kafara leo? Jamani jamani. Kwanza mimi hapa naumwa na dokta kaniambia nisitoke nje kabisa, na hichi kibaridi siwezi. Nisamee my friend, I can't.
Weza Balanga, nahitaji nikuone usiku makaburini. Kenge wa rangi rangi wewe.
Yule baba ana huruma kabisa. Yaani siku ya kupambana na hali yake anataka na mimi niwepo. Au wapi? Naijua hiyo. Yule Wanda sio mtu mzuri kabisa. Ana wema kabisa. Ji, aha, kicheko na lanau, mwakibutu.
Nisikilize Asma. Kuanzia leo sikuhitaji hapa nyumbani kwangu. Yaani namaanisha leo leo. Kusanya kila kilicho cha kwako uende nyumbani. Na kama hautaki kwenda nyumbani, unaona kabisa mji umeuweza, basi nenda ukapange. Utoke hapa nyumbani kwangu.
Pole sana Mwasi. Siku zote anayepelekeshwa na nguvu ya mapenzi, mwisho wake huwa ni mbaya sana. Na hilo naliona kwako.
Kama umejiona umekuwa mama ushauri, nenda kafungue ofisi na uweke bango kuwa ni mtoa ushauri wa mahusiano ya watu na ndoa, na sio mahusiano yangu mimi na Sengo.
Haina shida. Mimi leo nitatoka. Lakini muda ukifika utakuwa umeshachelewa. Kama uliamua kumuua Mbwela mume wako, basi hata mimi nikiendelea kufosi kukaa hapa ni sawa na kifosi kifo changu.
Vizuri kama umelijua hilo. Tena naomba ukae mbali kabisa na kifo chako, maana naweza kukuua bila kukuonea huruma, au kama mtu nisiyemjua au nisiye kufahamu kabisa. Na kuomba Kaa mbali na Sengo kama unapenda maisha yako. Vinginevyo utasahau dunia.
Mwasi, una mamlaka ya kunifukuza hapa nyumbani kwako tu na si kingine. Mimi naitwa Asma Mamela. Kama umevunja undugu kwa sababu ya mwanaume, basi nitakufunza namna undugu ulivyokuwa muhimu kwa maisha ya binadamu.
Mzidole, hizo taarifa ninazo, lakini leo ni siku ambayo Sengo anapaswa kupewa nguvu zake, na kama wakifanikiwa kwa hilo, hatari itakuwa kubwa zaidi.
Sengo ukukabidhiwa nguvu zake na kuwa hatari, hilo ni swala ambalo halitowezekana. Ikiwa Aking Mzidole, nikiwa nipo hai katika ardhi hii, nikiwa napumua, hakika nitawaua kifo ambacho toka dunia imeumbwa hakuna mtu ambaye kukishuhudia kifo hicho. Nitawaua kifo kibaya mno. Uembwa nani hakanda unatina.
Basi leo tunapaswa kujipanga juu ya hilo. Mpe taarifa Wanda. Saa 6 usiku inabidi tukutane kwa ajili ya kumsaidia Jagwa, na pia tuweze kumalizana nao kabisa.
Lakini kwa nini hiyo kazi msiniachie mimi? Maana kwa sasa sina huruma na kiumbe chochote kile kinachoitwa mchawi. Nataka kuwadhihirishia kuwa King Mzidole sio mtu wa kuchezea. Nataka kuwafahamisha kuwa hakuna kiumbe hatari zaidi kilichowahi kutokea katika dunia hii zaidi ya King, na mimi ndio mtawala wa wachawi. Uembwa nani hakanda unatina unaditi ambwa mbwana nkondo tobonda monapo nani haditi hapo unambwe lahabu.
Ni sawa Mzidole, lakini hili swala sio dogo kama unavyofikiria. Nina wasiwasi wanaweza kualika wachawi wa Afrika ya Kati, hivyo basi inaweza ikakupa wakati mgumu zaidi.
Evuesi così sverano migojo na vedere debole manolo sumu. Sidhani kama hakuna mchawi yoyote yule ambaye anaweza akatoka pande yoyote ile ya dunia, iwe kaskazini au magharibi mwa dunia hii. Hakuna mtu yoyote aliyezaliwa na kiumbe chochote cha uchawi kikapata nguvu na uwezo wa kuweza kushindana na King. King Mzidole. Nataka kuwakumbusha kuwa wachawi, mimi ndiye kiumbe ambaye ni hatari zaidi kuwahi kutokea katika dunia hii. Nitawaua kifo ambacho hakuna mwanadamu yoyote aliwahi kukishuhudia. Nataka kumalizana nao, na hili ni jukumu langu peke yangu. Kwa nini usiniruhusu nimalizane nao?
Mzidole, ninaelewa hilo, lakini acha tuungane, maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi acha tuungane ili kuweza kurahisisha na kufanya ile jambo liwe jepesi zaidi.
Oembwa nani akanda unatina? Ni sawa, ila
hakuna cha ila. Mzidole, mpe taarifa Wanda. Leo ni usiku wa mwisho wa Sengo na kundi lake.
Makaukau ino iyai kumeana ama ekeana ekamehameha. Oembwa nani hakanda unatina unaditi ambo ambao nkonda tubonda munapo nani haditi hapo unambwela habu udindi
unaditi ya mboha.
Usiku wa leo Ni usiku wa kurudi kwenye utawala wangu, utawala wenye nguvu, nguvu za ajabu zisizoweza kuzuilika na kenge yoyote yule wa rangi rangi. Na nikifanikiwa kuzipata nguvu zangu, basi dunia yote italia tena kilio cha damu. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani mwenye mapembe na miguu 70. Nikiwa kwenye jambo langu siruhusu mtu yoyote kunisogelea. Ni nani amekupa mwaliko, mnafiki wewe? Na nini kimekuleta kwenye himaya yangu?
Sengo, hiki unachotaka kukifanya hautofanikiwa. Naomba ukiache mara moja.
Tuliza komwe, Bibi Nyabantu, nisije nikakupa adhabu usiyoweza kuivumilia.
Pole sana Sengo, na hicho ndicho kilichokuua mwanzo. Unapenda sana kujiamulia mambo bila kujua uwezo wa mwenzako.
Asharara. Simba la Masimba Sengo sio muoga kama unavyodhani, na kwa kuwa unaonyesha jeuri, basi leo nitakuonyesha kuwa nimejipanga na vita yoyote ile katika hii dunia bila kuogopa.
Mama yangu, ukisikia popo mbili kavuka mto, ndio hii sasa. Kazi ya macho inafanya kazi yake kuhakikisha sipiti na chochote kile.
Wacha nikuonyesha kwa nini kuku kimwekea chakula anapekua. Shabash makaratasi.
Hapa kwa Kisukuma ndo tunasema yashilaga mayo. Kweli Simba la Masimba Sengo nguvu zake zimerudi. Mbona tutakoma hapa?
Naanza upya. Niite mwamba wa bahari, mwamba wa kazi. Ashalala.
Mama yangu, sijui kama hapa ndatoka mzima mimi. Namjua Sengo huyu.